Kwenye meza ya spoti sasa, ambako wachezaji wa Kenya ambao wako chini ya umri wa miaka 21 na ambao wana tatizo la kuskia waliondoka nchini kuelekea Poland, ambapo kikosi hicho kitashiriki katika mashindano ya dunia ya mpira wa kikapu ya wachezaji walio na tatizo la kuskia. Mataifa 24 yatakuwa yanashiriki katika mashindano haya, huku wachezaji wengi wakiwa na imani kwa wataipeperusha bendera ya Kenya na kutoa medali kwenye mashindano hayo.
The training, the program was planned well. We have a training in the morning. Tulikuwa tunakimbia, tunaanza training. I think the training was enough for us because we can do the best. We are ready to go and compete and represent our Kenya. Before we had a very good training and we are continue to train. I know we shall represent our country very well. Us as the senior students, also with the other students, we shall go and compete well. And I know we shall win the trophy. We are praying God. As the deaf, we are planning of how we can work with all the deaf in Kenya. When we come back from the Poland, we can visit maybe all the school, we can mobilize the deaf in all the counties so that we can try and work together so that they can join the Kenya basketball. Because I know there are so many people there who are talented in the villages. The preparation, we have tried our best as parents because we have really done a lot for the parents so that they can achieve the best when they go to Poland. And I hope the best from them.
Person with disabilities, and the person with disabilities sometimes lack opportunities. So this is a good opportunity, and we hope that there will be more inclusion and more will be included, and they will use their talents and live fulfilled lives.
Most of them have put their
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunatinga taarifa za TV47 saa 5. Nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirejea narejea na mjadala hii leo tukijadili kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2026. Nina wageni ndani ya nyumba, hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa nikirejea.